Hello, habari za muda huu, naomba tuendelee na darasa letu la trading, na leo tutaendelea juu ya namna ya kununua coin katika exchange ya Binance. Kipindi kilichopita tulijifunza namna ya ku withdraw na kudeposit. Sasa leo tutaangazia namna ya kununua coin katika exchange ya Binance. Tukiingia katika exchange yetu ya Binance, katika exchange yetu ya Binance tuangalie namna gani tunaweza kununua baadhi ya coin au coin ambayo utakuwa umeshaifanyia analysis au umeiona kabisa hii coin na nimeipenda, labda ni hold kwa muda mrefu, ukasema labda unataka kuinunua. Je, namna gani tunaweza kuinunua? Kwanza kabisa itakupasa huwa umesha deposit pesa. Pesa hizo ziwe mfumo wa stable coin. Tunaposema stable coin ni kama ni zile coin ambazo haziathiriwi na soko linavyokwenda. Kwa mfano soko likishuka zenyewe ziko pale pale, soko likipanda zenyewe ziko pale pale. Kwa mfano wa stable coin ni hii inaitwa USDT. USDT kama hii hapa USDT against BVND. Hii USDT ni moja ya stable coin, yaani thamani ya USDT moja ni sawasawa na dola 1. Kwa hivyo ndio maana ikaitwa stable coin, yaani haipande soko lishuke lipande, yenyewe iko pale pale dola 1. Na stable coin nyingine ambayo huwa tunatumia ni BUSD. Hii BUSD hapa, hii nayo hii yuko mwanzo, acha na BNB ya kwanza, hii ya pili BUSD, kama BUSD against USDT ambazo zote ni stable coin. BUSD nayo thamani yake ni sawasawa na dola 1, yaani soko lipande lishuke hai affect hiyo stable coin. Nadhani hapo mtakuwa mshanielewa maana stable coin ni coin ambazo zipo stable. Sasa tunawezaje kununua coin fulani au coin husika kwa kutumia baada ya kudeposit hiyo stable, kudeposit au kuwa na pesa katika stable coin, tunawezaje kununua coin fulani? Stage ya kwanza au kitu cha kwanza cha kufanya, unakuja sehemu ya market, hii hapa chini market. Baada ya hapo, hapa zimeandikwa favorite. Hizi ni coin zangu ambazo ni favorite kwangu, umeshaelewa. Ila ukishafika hapa imeandikwa spot future zones, unakuja katika sehemu imeandikwa fiat. Nadhani nishaelekeza mwanzo. Baada ya fiat, hizi coins zilizopo hapa zipo katika mfumo wa stable coin ya USDT. Umeshaelewa? Sasa kuna coin ambazo zina pair ya USDT ambayo ni stable coin, na kuna coin ambazo zina pair ya BUSD ambazo ni stable coin, na kuna coin ambazo zipo zina pair zote, yani zina pair zote USDT na BUSD. Kwa hivyo coin ambayo utaifanyia analysis uangalie, je, ina pair ya stable coin ipi? Kama ina pair ya USDT na una BUSD, itakubidi ubadilishe zile BUSD kwenda kwenye USDT ili uweze kununua. Hilo somo nitafundisha baadaye, na mimi nitafundisha katika kipindi kinachofuata namna gani ya kubadili hivyo. Na kama una coin husika ina pair, tunaposema pair ni hii against. For example, hapa hii coin ya mwanzo ina BTC ambayo ni Bitcoin against ni mstari wa mlalo USDT.
Sawa, hiyo ndio maana tunasema against. Sasa tunasema coin labda ina pair ya BUSD na USDT, itakubidi ubadilishe zile USDT zako kwenda kwenye BUSD. Sio, tushaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hilo somo nitalifundisha kipindi chetu namna gani ya kubadili. Ila hapa nataka mtambue namna gani ya kununua coin kwa kutumia exchange ya Binance kupitia stable coin husika ambayo upo nayo au una pesa. Basi sawa, tukiangalia hapa utachagua coin ambayo unataka kuifanyia analysis. For example, maybe tuweke katika pair ya BUSD. Sawa, tu search coin hapa, tuangalie coin gani tunaweza kuinunua, labda tu search BitTorrent ama BTT. Tuna search hapa juu katika sehemu ya kusearch coin BTT ama BitTorrent, itakuja hapa. Tutaangalia BTT hapa, tuangalie yenye pia BUSD ya pili hapa. Sawa, tuangalie. Tumeangalia tukaona kwa soko lilivyokaa labda linatushawishi kununua for example. Kwa hivyo nataka kununua coin ya BTT. Nitakachokifanya nitarudi back kwa hapa juu hapa, nitarudi back, nitaenda kwenye sehemu ya wallet niangalie, je, kule ni BTT against BUSD, je nina BUSD? Kwa nitakuja hapa katika, baada ya kufika kwenye overview, nitaenda katika spot. Kwenye spot nitaangalia coin ambazo niko nazo, nitaona nina BUSD 20, nina win ama win dola 12, nina Shiba Inu dola 9 na kuendelea. Kwenye stable coin na stable coin moja ambayo ni BUSD na dola 20. Basi nitajua hapa nina uwezekano wa kununua ile coin. Kwa hivyo nitarudi katika market. Kwenye market nitaangalia BUSD, I mean BTT ambayo ni hii hapa. Nitabonyeza BTT na BTT against BUSD. Nikifika hapa nitasema sasa ngoja ninunue. Tunanunuaje sasa? Hapa chini ukiangalia kuna sehemu ya buy and sell. Tulishaelewana? Sisi tutakachokifanya tunaenda sehemu ya kubuy kwa sababu tunanunua. Ukifika katika sehemu ya kubuy, kwa hapa juu kuna sehemu imeandikwa limit, hii hapa. Ukibonyeza kimshale kuna limit ama limit order, kuna market au market, kwa kirefu market order, kuna hii stop limit, kwa kirefu ni stop limit order, then kuna oko. Sasa njia ambazo mimi nitafundisha ni njia mbili tu, namna ya kununua kutumia limit order na market order. Ila kwa kuanza nitaanza kufundisha kutumia market order ambayo ni hii ya pili. Kwa hivyo hapa tunanunua coin kwa kutumia market order. Tunaposema market order ni order, yani ni order ambayo ipo sokoni kwa muda huo. Au ukinunua coin sasa hivi unanunua coin kwa muda husika, kwa price ambayo ipo sokoni kwa muda huo husika. Kwa mfano tukisoma hapa coin sasa hivi ya BTT thamani yake ni dola 0.0027279. Kwa hivyo nikinunua coin yangu nanunua kwa price iliyopo ambayo ndo hiyo hapo ambayo nimeitaja. Sijui tumeshaelewana mpaka hapo. Kwa hivyo basi nitabonyeza sehemu ya limit, ile sehemu kwenye kile mshale ambacho kina limit hapo, then nita set market price au market order. Baada ya hapo itajiset pale juu. Hapa chini pameandikwa amount na total. Utakuja katika total. Ukienda katika amount itakuleta uandike amount ya BTT ambayo utakununua labda BTT kadhaa. Ila tenda katika total ili kuiwe rahisi kwenye kujaza. Kuja katika total utaamua kutokana na mtaji ulionao. For example, una mtaji wa dola 100, 50, umeshaelewa? Labda una mtaji wa dola 100, unasema mtaji wa dola 100 labda nitumie asilimia 50 ya mtaji wangu. Utabonyeza katika hapa katika hizi asilimia, utabonyeza asilimia 50 pap. Sawa? Mimi nina dola 20. Na ndio maana nilivyosema asilimia 50 imejiandika hapa juu dola ngapi? Dola 10. Mara nusu ya mtaji nilionao. Ukiandika Asilimia 75 itakuja dola 15. Ukiandika asilimia 100 itaandika zote dola 20 point kadhaa ambazo ndio utatumia dola zote. Kwa hapo utaamua au either utaandika. For example, tukifuta hapo, tukifuta utaandika kama nilivyobonyeza hapo, unaandika maybe nanunua BTT za dola kadhaa, maybe 20 zote. Sawa. After hapo utabuy hapa chini pesa ya kubuy, utabuy. Ukibuy itakuandikia success kama ilivyoleta hapo. Baada ya hapo, ina maana tukienda katika wallet huko mwisho, sehemu ya wallet, tukienda sehemu ya wallet katika spot, tukija kuangalia coin ambazo tunazo tunazimiliki, utakuta BitTorrent ile dola 20 ishahamia huku, BUSD dola zimehama tayari. Kwa hivyo BTT tayari tumeshaanza kuimiliki. Hapo utakuwa tayari umeshanunua coin husika. Na hivyo ndo namna ambavyo tunaweza kununua coin yoyote kwenye exchange ya Binance, kwamba unabidi uwe na stable coin husika ambayo ina pair coin unaotaka kununua. Baada ya hapo utakwenda sehemu ya kubuy, then utachagua kama ni market, utachagua, utaenda sehemu ya kubuy, utachagua hapa kama ni market order au limit order. Kwa sababu sasa hivi natufundisha market order, utachagua market order, then utaandika total amount of total amount kununua, amount ya BUSD, sababu ni BUSD moja ni sawa sawa na dola 1. Kwa utaandika tu hapo BUSD kadhaa au dola kadhaa, then after hapo utabuy. Hiyo ndo namna ya kununua coin kwa kutumia market order ama market price. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kipindi kijacho nitaelekeza namna gani ya kuuza kwa kutumia market price. Asanteni sana.